Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu uliyetukuka na Mungu uliye mwaminifu sana, ninakushukuru na kukutukuza, ninakushukuru na kukuhimidi, ninakushukuru na kukusifu kwa sababu unastahili na hakuna Mungu kama wewe. Baba yangu na Mungu wangu, mtakatifu wangu, Baba yangu uliye mkuu, Mungu uliye mweza na Mungu usikiaye na Mungu ponyaye. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, ninasema asante kwa kuwa ni mwema, ninasema asante kwa kuwa ni wa pekee, ninasema asante kwa kuwa ni wa ajabu, ninasema asante kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninakusifu, ninakuinua na kukuhimidi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo la hai. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante mfalme wangu, asante kwa siku ya pili ya mfungo wetu Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa siku maalum ya kukusifu na kukusifu na kukusifu Mungu wetu, Mungu uliye muumba na Mungu uliye mzuri. Tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa uweza wako, tunakushukuru kwa nguvu zako, tunakushukuru kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo la hai, katika damu ya Yesu Kristo Mnazareti.
It's his promise.
Asante kwa neno umetupa kwa ajili ya siku ya leo ya pili ya mfungo Bwana.
Exodus 15, verse 26, he says, I am the God that healeth thee.
Tunakushukuru kwa neema yako, tunakusifu, tunakusifu, tunakusifu Baba, katika jina lako takatifu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Yesu, amen.
Psalm 107, verse 20, he sent his word and healed us.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says his word will not return void, but it will accomplish the purpose for which it is sent.
Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu. Ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Hakika tunamshukuru Mungu ambaye ni mwema na ambaye ni mwaminifu.
God's word, in the name of Jesus, cancer, heart disease, or any disease that you can name today.
Ametupa tena siku ya leo ya baraka na neema. Ametupa tena siku ya leo ya baraka na miujiza ya ajabu. Mungu ni mwaminifu sana.
Let's put his word on our lips and let everything come to us.
Mungu ni wa pekee sana na Mungu ni wa ajabu sana. Tumeuona mkono wake siku ya pili leo.
You are the God that healeth thee.
Jana tulidili na kushukurani. Leo tunaingia kwenye kipengele cha pili.
Let his healing come as we say this.
Lazima tumsifu Mungu kwa uumbaji wake na ukuu wake. Kwa nini tumsifu Mungu? Uwa Mungu anakaa kwenye sifa. Uwa Mungu anakaa kwenye sifa. Kwa hiyo unapomsifu Mungu unamleta aje. Unapomsifu Mungu unasababisha Mungu asimame kwenye kiti chake cha sifa. Unapomsimamisha Mungu unamsababisha Mungu asimame kwenye enzi akusikilize kwa wepesi. Sifa ndipo mali wanakaa Mwenyezi Mungu. Sifa ndipo mali wanakaa Baba yetu. Sifa ndicho kitu pekee kinachoweza kumsimamisha Mungu pale kwenye kiti chake cha enzi. Kwa hiyo leo nenda kamsifu Mungu kwa uumbaji wake. Nenda kamsifu Mungu kwa matendo yake makuu, yale ambayo ametenda, yale ambayo amefanya vizazi na vizazi. Mwambie Baba, wewe ni mfalme toka zamani na utaendelea kuwa mfalme na mfalme. Mwambie Baba, wewe uliyepasua bahari ya Shamu, hakuna aliye kama wewe na hata kutokea na hata kuwako kama wewe. Oh, mwambie Yesu unaweza, mwambie Yesu umeweza na utaendelea kuweza. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari 36 nitakupa mstari huo ambao tutasimamia nao leo siku yetu ya pili. Siku yetu ya pili tutasimama nayo hapa. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana, oh my God. Angalia maombi ya Eliya vile alivyokuwa. E Bwana, Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndio Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Kwa tunapoingia kwenye prayer leo siku yetu ya pili, tumwambie Bwana, hebu mtukuze Bwana Mungu wa Ibrahim. Unaposema ni Mungu wa Ibrahim, unamkumbusha yote aliyoyatenda kipindi cha Ibrahim. Unamkumbusha vile alimpa Ibrahim mtoto akiwa na miaka 100. Unamkumbusha vile alivyombariki Ibrahim. Unamkumbusha vile alivyomfanya Ibrahim kuwa baba wa mataifa. Unamkumbusha Mungu alivyotenda mambo makuu kwa Ibrahim. Kwa unaposema Mungu wa Ibrahim, maana yake unamtukuza na kumkumbusha yale aliyoyatenda. Unamkumbusha yale aliyoyafanya kwa Ibrahim. Akasema Mungu wa Ibrahim na wa Isaka. Unamkumbusha yale aliyotenda kwa Isaka, yale aliyofanya kwa mtoto wa Ibrahimu ndugu yetu Isaka. Unapomwita Mungu wa Isaka, unamwita Mungu aliyemvusha Isaka kipindi kile, unamwita Mungu aliyempa Isaka mke, unamwita Mungu aliyempa Isaka mali, unamwita Mungu aliyemfanya Isaka kuwa taifa. Lakini akasema na ijulikane leo na Mungu wa Isaka na wa Israeli. Maana wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyemfanya Yakobo kuwa taifa la ajabu, Mungu aliyemtoa Yakobo nchi ya ugenini, Mungu aliyemtukutana na Yakobo pale Luzu akambariki, akamwambia huto tena Yakobo, bali utaitwa Yakobo, maana utaitwa mbarikiwa.
This is God's word. It's his promise. Exodus 15, verse 26, he says, I am the God that healeth thee.
Maana unaita Mungu anayebariki watu, unamtukuza Mungu aliyembariki Yakobo, unamsifu Mungu aliyembariki Yakobo.
Psalm 107, verse 20, he sent his
Unajua Yakobo ya leo ni nani?
Nani? Yakobo wa leo ni mimi na wewe. Kwa ingia kwenye prayer. Sifa inaonyesha ishara ya unyenyekevu. Sifa inaonyesha ishara ya kutambua yale Mungu aliyofanya makuu na ya ajabu. Kwa hiyo tumia siku ya leo kumsifu Bwana, tumia siku ya leo kumuinua Bwana. Mwambie Mungu, wewe ndiye Baba, wewe uliyeniokoa mimi, wewe uliyenitoa dhambini mimi, wewe uliyenisamehe mimi, wewe uliyenitakasa mimi. Ninakutukuza kwa matendo makuu, kwa uhai ambao umenipa, kwa afya na sura umeniumba kwa sura ya ajabu ya kutisha. Oh, ninakuhimidi na kukusifu, ninakuhimidi na kukuinua Baba. Waliongoza wana Israeli siku ya miaka 40 jangwani, waliwapa wana Israeli maji jangwani, waliwapa wana Israeli mana jangwani. Ninakusifu na kukutukuza wewe, ninakusifu na kukuhimidi wewe. Hakuna aliye kama wewe, na hawezi kutokea aliye kama wewe. Hakuna aliye mkuu kama wewe, na hatotokea aliye mkuu kama wewe. Wewe ndio wa kusifiwa Baba, wewe ndio wa kutukuzwa Baba, hakuna mwingine ila ni wewe. Ninakusifu na kukutukuza Jehova. Ninakutukuza na kukuinua Jehova, ninakutukuza na kukushangilia Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Oh, msifu Bwana, oh, mtukuze Bwana, mwambie apokee sifa na utukufu, maana anastahili Baba, maana anastahili Baba. Yeye anatendaga yale ambayo wengine wameshindwa, yeye anafanyaga yale wengine amekuwa magumu, kwake anakuwa ni mepesi mno. Mwambie Bwana wastahili sifa, mwambie Bwana wastahili utukufu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Fungua kinywa chako mwana wa Mungu, anza kumsifu Bwana, anza kumtukuza Bwana, anza kumhimidi Bwana, anza kumuinua Bwana, anza kumshangilia Bwana, anza kumwambia wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Baba, hakuna aliye kama wewe, hakuna kufanana naye, hakuna apaswaye miamba ila ni wewe. Wewe ndiye ngome yetu, wewe ndiye jabali letu, wewe ndiye wokovu wetu, wewe ndiye maji yetu ya uzima. Pokea sifa na utukufu Baba, pokea sifa na heshima Baba, pokea uweza na mamlaka Baba, heshima, utukufu, dhamani zako, heshima, utukufu, uweza ni wako, na kutukuza na kusifu na inama mpaka nchi Bwana, nikikusifu wewe, nikikutukuza wewe, wewe Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ndewa, ninasema asante Dadi, ninasema asante Ligibo, ninasema asante Adonai, ninasema asante Jehova, ninasema asante uliyetukuka, ninasema asante. Hakuna aliye kama wewe, hakuna asikiaye kama wewe, hakuna awezaye kama wewe. Peke yako ndio tendaye, peke yako ndio ponyaye, peke yako ndio fanyaye. Pokea sifa na utukufu Bwana, in Jesus name we pray. Amen. Leo ingia msifu Mungu, leo ingia msifu Mungu. Acha nikupe na kesho Jumamosi kwamba tutaendelea na nini. Kesho Jumamosi tutaingia kwenye toba, wana wa Mungu. Tutaingia kwenye toba Jumamosi na Jumapili, tuogelee kwenye kisima cha toba, kwenye kisima cha toba na kuzidi kumshukuru Mungu. Niombe sasa, usimame na ile Waebrania 8:12 anayesema atatusamea maovu yetu wala hatayakumbuka kabisa. Zaburi 103 mstari wa 4 utasimama nayo, anasema atatusamehe dhambi zetu wala hatozikumbuka kabisa. Kwa hiyo simama na eneo la toba na utakaso Jumamosi, siku ya Jumamosi kesho na Jumapili tutasimama hapo, halafu Jumapili nitakurusha sasa clip ambako Jumatatu tunaingia kwenye eneo gani. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukustawisha. Mfungo huu ni mfungo wa kwenda kupokea package yako. Mfungo ni mfungo wa kwenda kuinuka. Mfungo ni mfungo wa kwenda kusikika katika jina la Yesu Kristo. Amen.